Hii tulioko mbele yenu sisi ni maafisa usafirishaji mkoa wa Singida. Kwa mimi ninayeongea ni Katibu Abiudi Patrick Mlozi, katibu wa mkoa wa Singida kwa maafisa usafirishaji. Tuko hapa tuna mambo yetu manne ambayo nataka kusema. Lengo kuu katika maongezi yetu na tathmini yetu, kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kumpongeza rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuongoza tena nchi ya miaka 5. Leo tunampongeza sana rais wetu kwa sababu ni Mungu tu ndiye aliyemchagua na leo yuko madarakani. Lakini jambo la pili, tunalaani sana kitendo kilichofanyika tarehe 29. Tunajua kabisa tarehe 29 si wale ambao walikuwa wamekusudiwa, lakini wamekwenda kupata majanga wengine. Kitendo cha kufanya maandamano kwa kweli kimetuletea shida sana. Kwanza, walio wengi tumeathirika sana sisi maafisa usafirishaji, kwa sababu wengi walifungiwa ndani, hatukuweza kupata pesa. Kwa hiyo kile kitendo cha tarehe 29 tunasikitika sana kwa kitendo kama kile. Sisi maafisa usafirishaji mkoa wa Singida, jambo letu la tatu, tunatoka sasa hivi kupita kituo baada ya kituo kuendelea kutoa elimu kwa vituo vyote hapa Singida. Sisi tuna vituo 108 na hapa tumeanza na kituo cha kwanza, na tunapita tukitoa matamko kila kituo kuhakikisha kabisa kwamba sisi maafisa usafirishaji mkoa wa Singida hatutajihusisha kama ambavyo tulivyofanya. Hatukufanya fujo yote wala hakukuwa na maandamano yote, na sasa tunaendelea kujiimarisha zaidi ili kwamba sisi umoja wetu ni kazi moja tu, kutafuta pesa na kufanya kazi ambayo tumehekimishwa kwa ajili ya kufanya hilo. Mambo mengine sisi hatuwezi. Kwa mtu yeyote maafisa usafirishaji atakaye onekana anajihusisha au ameshawishiwa afu akajiunga, sisi tamko letu moja, hakuna maandamano, hakuna fujo yoyote, sisi ni kazi moja tu. Hayo wanaodanganya kwenye mitandao sisi Singida hatunayo. Lakini jambo letu la nne ni kwamba tunaendelea kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu, tunawaomba wakae kama walivyotamka. Tumefuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais, tumeipongeza sana hotuba ile ya kule bungeni kwamba ni mama mchapakazi na anakwenda kuchapa kazi. Yale aliyoyatamka ya maridhiano, hayo ndiyo mambo ambayo yanayotakiwa. Siku zote mambo yanaishi kwa maridhiano. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumuombe sana waziri wetu mkuu Mwigulu Nchemba asimamie kabisa yale maridhiano na hasa aanze kuona matunda hapa Singida. Sisi vijana hapa ndio kwake na hapa ndio kwake. Tunataka tumuunge mkono katika utendaji na tunaamini kabisa atafanikiwa vizuri sana, na sisi tuko pamoja naye.